Cha Joshua. Kitabu cha Joshua ni miongoni mwa vitabu ninavyovipenda. Joshua ni moja ya vitabu ninavyovipenda. Kwa nini napenda kitabu cha Joshua? Nakipenda kitabu cha Joshua kwa namna vile ambavyo Joshua anaitwa na Mungu kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mtumishi wa Mungu Musa, Musa aliyekuwa anakufa sasa au ameshakufa. Na unajua jambo hili ni lazima tulielewe. Mungu hakuiti ili ukwame. Mungu anakuita ili akuongoze na akufanikishe katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukianza tu hiyo sura ya kwanza, Mungu anamwambia Joshua, sikiliza, mtumishi wangu Musa amefanya nini? Amekufa. Na sasa ni wewe, jifunge kibwebwe, maana ni wewe utakayewarithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Na Mungu akamwambia Joshua kitu kimoja tu cha uhakika, ya kwamba kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Na akamwambia kitabu hiki cha Torati kisionekane wapi? Kinywani mwako. Ukishike usigeuke mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Sasa nimesema kitabu chote cha Joshua kina mafundisho mengi, kuanzia sura ya kwanza na kuendelea. Na leo natamani nishiriki nanyi katika sura ya saba. Ninaelewa kuna watu wengi ambao ikiwa mhubiri atahubiri alafu asiseme kichwa cha somo, huwa kuna watu wanakwazika haraka sana pale. Yaani alikuja kabisa mwenyekiti alihubiri siku ile hata hakusema kichwa cha somo. Sasa naomba nikutie moyo mtu wa Mungu, mhubiri asipoweka kichwa cha somo, weka kichwa chako mwenyewe. Bwana asifiwe. Yaani badala ya kukwazika, halafu eti unakwazika siku ya Sabato. Kwanza siku ya Sabato sio siku ya kukwazika. Siku ya Sabato ni siku ya furaha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mliokwazika wote ondoeni makwazo. Siku ya Sabato ni siku ya furaha. Hata kula kwetu lazima kuwe tofauti na tunavyokula siku zingine, hata kuvaa kwetu, hata mambo yote. Kwa hiyo kwa sababu sitaki kumkwaza mtu, ngoja tu niweke kichwa, ila hapa nisingekupa wewe, weka cha kwako, maana nahubiri sura ya saba. Huwa mhubiri anaposema sura, wewe unakimbia mbele to, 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 na kuangalia hiyo sura, halafu unasema hata kama asingeweka cha kwake, mimi kulingana na haya maelezo ya kwanza ningekuwa na kichwa. Sasa somo au kichwa kinasema epuka kushindwa kwa sababu ya dhambi ya kuhafifisha maagizo ya Mungu. Utakumbuka? Utakumbuka au umeshasahau? Epuka kushindwa kwa sababu ya nini? Ya dhambi ya kuhafifisha maagizo ya Mungu. Maana yake ni nini? Kuna watu wameshindwa kwa sababu tu ya dhambi ya kuhafifisha maagizo ya Mungu. Ya kwamba Mungu hilo analolisema analichukulia kwa umakini, alafu yeye analichukua kana kwamba ni kitu kisicho na maana. Yaani hilo tu. Sikiliza, kila kinachotoka kwenye mdomo wa Mungu kimewekwa kwa makusudi ya wokovu. Kikipuuziwa kinaleta anguko, kikishikwa na kutiiwa ni njia ya wokovu. Kwa hiyo epuka kushindwa kwa sababu ya dhambi ya kuhafifisha maagizo ya Mungu. Utakumbuka ya kwamba sura ya tano, ambayo nikupe muhtasari, sura ya tano na ya sita ya kitabu cha Joshua zinaishia kwa ushindi mkubwa sana. Ukisoma hiyo sura ya tano na ya sita hicho kitabu cha Joshua, pamoja na maelezo mengi, lakini yenyewe au zenyewe zinaishia kwa ushindi mkubwa ambao Mungu aliwapatia watu wake Israeli. Nimesema sura ya tano na ya ngapi? Na ya sita. Unaposoma Biblia, ngoja nikupatie picha ya kujifunza Biblia.
Kwa kawaida unaposoma Biblia, unaposoma aya yoyote ya Biblia, zingatia hilo. Huwa ina mahali inapoanzia na ina mahali inapoishia. Watu wengi wameshindwa kuelewa neno la Mungu au maandiko ya Biblia kwa sababu anadakia tu popote, alafu anaamka na msimamo wake. Kumbe hicho kinachozungumzwa kwenye hiyo sura wala hakihusiani na hicho alichokishika kama msimamo. Ni kama vile wanaposema mtu asiwahukumu. Kwa nini? Kwa siku, kwa vyakula, kwa nini? Maana sio kinachoingia kinachomtia nini mtu najisi. Wengi wanadhani ya kwamba kilichoongelewa pale ni chakula. Hajaongea juu ya chakula. Sasa hii imepelekea watu kuhalalisha vitu ambavyo havipaswi kuliwa. Sasa niachane na hayo. Sura ya 5 na ya 6 ya Joshua yenyewe inaishia kwa ushindi mkubwa ambao Mungu aliwapatia watu wake Israel dhidi ya maadui yao. Na ushindi huu kwa muktadha umetokana na utiifu wao kwa maagizo yote ya Mungu. Kwa mfano, ukienda katika sura ya 6, wakati ndiyo tu Wanaisraeli wameshavuka mto Yordan, katika sura ya 4 na ya 5 wameshavuka mto Yordan na sasa wanaingia kuuteka mji wa ahadi. Kazi ya kwanza wanayokutana nayo kupata ahadi za Mungu ilikuwa ni kuuteka mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ambao kwa kweli ulikuwa ni kama mlima mkubwa sana mbele ya macho yao. Ndio tu wamevuka mto, vikwazo vya nyuma vyote. Wanategemea ya kwamba sasa wanapoanza waanze kwa ushindi, ushindi ambao ungekuwa rahisi, lakini wanakabiliana na maadui, kuta za Yeriko ambazo wale mnaochunguza maandiko, nenda ukaangalia historia ya kuta za Yeriko. Hazikuwa kuta rahisi, zenyewe zilikuwa ni kuta nene ambazo ungeweza kupanga maroli 7 yakatembea kwa wakati mmoja juu ya hizo kuta na mageti mazito ya chuma. Lakini Bwana asifiwe, mahali hapa Israeli wanapata ushindi kwa sababu wametii maagizo ya mbinu zote za vita kama walivyoelekezwa na Mungu. Unajua zilikuwa ni mbinu rahisi tu. Wakaambiwa sasa wala msihangaike. Ninyi cha kufanya kila siku mkazunguke mji mara ngapi? Mara moja. Wala msifanye kelele. Asubuhi amkeni, nendeni mkauzunguke huo ukuta mara moja. Alafu siku ya 7 mtauzunguka mara ngapi? Mara 7. Na wakati huo makuhani 7 wakipiga tarumbeta za kondoo waume 7. Yaani maagizo ya Mungu yako makini, very specific. Mungu anaagiza kitu ambacho, yani, na walipotii hilo. Najua wapendwa, mbinu za Mungu za vita ni za ajabu. Ya, sasa hivi ukienda kwa hizi mbinu hizi, watu wanatazamia wanapoenda kupigana na adui zao waende kwa kujificha nini? Hivi kweli unaenda kupigana na adui yako halafu unaenda kujionyesha wazi hivi? Mbinu za Mungu ni za ajabu. Sikiliza, mbinu rahisi za Mungu zikitiiwa au zikikubaliwa zinaleta matokeo makubwa. Mbinu hafifu za vita ambazo unajua saa nyingine imani nayo kwa Mungu, mahali pengine nilisema hivi, naomba niliseme na hapa, imani kwa Mungu saa nyingine inataka uwe fyatu. Mnaelewa fyatu? Fyatu ni mtu gani? Yaani kana kwamba kidogo dishi haliko imani kwa Mungu. Maana ukienda na dishi lako ambalo limesimama hivi halina channel. Asante mwalimu. Yaani imani kwa Mungu wakati mwingine inataka uwe fyatu kidogo hivi. Mbinu za Mungu za kivita machoni pa wanadamu zinaonekana za kijinga, lakini hizo zinazoonekana za kijinga ndizo ambazo zinaleta ushindi, zinaleta matokeo makubwa. Unajua mambo ya Mungu ni ajabu.
Kuna wengine eti waamini kwamba wameombewa, ni lazima washikwe vichwa na kutingishwa kwa jina la Yesu, alafu wanenewe kwa lugha makusa bakunda rama kusanta rama santo babre sina yebo sina dara. Kama huyu dada mmoja amenunua gari yake, dada huyu amenunua gari akaamua aipeleke kanisani ili ikaombewe. Na alipoileta mchungaji akamwambia, umekuja dada, sawa basi. Mchungaji akachukua wazee wa kanisa wakaenda kuizunguka. Mchungaji akaomba, Mungu, hii gari tunaiweka mikononi mwako, mbariki binti yako, asante kwa jinsi ulivyombariki. Ombi tu la mibaraka. Kumbe yule dada hajaridhika. Baada ya hapo akaamua akachukua gari ile ile akaenda kwa mchungaji wa Kipentekoste akapeleka. Alipofika mchungaji akafungua bonnet, akawa fungua buti, fungua milango. Mchungaji, Baba, nazindika kila mahali, kuanzia injini mpaka Sikilizeni watu wa Mungu, Mungu hashindi kwa makeke na makelele ya maombi. Si makeke na makelele ya maombi yanayofanya kwamba Mungu asikie. Mbinu za Mungu rahisi za kivita, kile ambacho unakiona ni rahisi au ni kidogo sana, kikiheshimiwa, hicho Mungu anakitumia kuleta ushindi. Maana Isaya sura ya 55 fungu la 8 neno la Mungu linasema mawazo ya Mungu si mawazo ya nani?
Ya mwanadamu.
Wala njia za Mungu, wala njia za mwanadamu si njia za Mungu. Ndio maana fungu letu kuu Wakorintho wa pili 10 fungu la 3 na la 4, namshukuru aliyelisoma. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa njia ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Kuangusha ngome. Sasa sikiliza, nimekuambia sura ya 5 na ya 6 zinaishia kwa ushindi. Bahati mbaya sasa, sura ya 7 ya kitabu cha Joshua, wapendwa, inaanza na kuishia kwa masikitiko makubwa. Kwa nini? Ukiwa umefungua sasa sura ya 7 ya Joshua, yenyewe inaanza na kuishia kwa masikitiko makubwa. Israeli wanashindwa mbele ya mji mdogo sana, mji wa Ai. Wanashindwa Israeli mbele ya mji mdogo wa Ai, mji ambao una wakazi 12,000 tu. 12,000. Wanashindwa kwa nini? Kwa sababu wamepuuza yale yale maagizo ya Mungu yaliyowapatia ushindi katika sura ya 5 na ya 6. Katika sura ya 7, kwa sababu ya kumzoea Mungu anadhani ni mjomba wao, wanaenda sasa kushindwa. Sura inaanza kwa masikitiko makubwa. Wanashindwa vitani katika mji mdogo wa Ai, mji ambao wakazi wake ni wachache mno ukilinganisha na Wayeriko kwa sababu ya dhambi. Na utakumbuka ya kwamba huyu Joshua alituma wapelelezi. Ukiangalia katika fungu la kwanza na la pili hadi la tatu, Joshua anatuma wapelelezi kama ambavyo ametuma wapelelezi kupeleleza Yeriko. Safari hii tena anatuma wapelelezi waende wakapeleleze Ai. Na wanapoenda kupeleleza Ai, wanarudi na taarifa hii ya kwamba sikiliza mzee Joshua, huna haja ya kupeleka jeshi lote, ni kana kwamba tu unawasumbua wanajeshi. Wewe chukua tu wanajeshi kama 2,000 hivi au 3,000, kamji kenyewe haka, yani kutema na kufumba na kufumbua tumeshakapiga. Wakati kumbuka maagizo ya Mungu kama yalivyokuwa katika sura zingine, Joshua alitakiwa awe makini bila kupuuzia jambo na kuliona kana kwamba ni dogo. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, jambo lile unaloliona ni dogo, ndani yake usipoliangalia litakuletea hasara ya milele. Unaliona ni dogo na wewe unalichukulia kana kwamba ni dogo. Sikiliza, mzaha mzaha, Waswahili wanasemaje? Hutumbuka usaha. Na hivi askari wanaporudi wanamwambia Joshua, huhitaji kupeleka watu wengi, ndio peleka tu watu 2,000 hivi au 3,000, Lakini sikiliza, kwa sababu ya dhambi wanajeshi hawa 2000 au 3000 waliopelekwa wakawapa kisogo maadui zao, maana dhambi iliingia. Nikwambie mtu wa Mungu, dhambi inaua. Rafiki, dhambi inaua. Dhambi inanyima mibaraka ya Mungu aliyoweka soko kwa ajili yako. Dhambi inakunyima mengi ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia akupatie. Dhambi. Dhambi. Dhambi inapofusha macho. Unaweza kuona kabisa mtu huyu ni mzima, ana macho makubwa kabisa anaona, lakini dhambi inapoingia inapofusha macho yake. Naongea macho ya kiroho. Dhambi. Hujawahi kuona mtu huyu ni daktari anaingia kufanya upasuaji kwa sababu ya mtu amini, kwa sababu ya saratani ambayo huyu mtu ameipata kwa ajili ya moshi wa sigara na kuvuta tumbaku. Halafu huyu kabla hajaingia daktari huyu, kabla hajaingia au anapoingia, akitoka yuko na mcha wa sigara na anaona fahari kweli. Ukimwangalia hivi kweli huyu haelewi ya kwamba sigara sio nzuri. Lakini dhambi imepofusha macho yake. Sasa katika fungu la kwanza, Joshua sura ya 7 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa nini? Wakfu. Umeona kwenye Biblia yako? Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikafanya nini? Ikawaka juu ya Israeli wangapi? Wote. Aliyefanya dhambi ni huyu, ni mmoja, lakini hasira ya Bwana inawaka juu ya Israeli wote. Sikiliza mama, dhambi yako yaweza kuangamiza familia yako. Dhambi yako wewe mwanamume ambaye unaiendekeza yaweza kuangamiza familia yako. Dhambi yako wewe mzee wa kanisa, dhambi yako wewe mchungaji yaweza ikaangamiza kanisa. Sikiliza, dhambi kwa ajili ya mtu mmoja, Akani. Sasa kitu kilichowekwa wakfu, rafiki, ngoja nikwambie, epuka kucheza na kitu kilichowekwa nini? Wapendwa, naomba nisisitize hili. Epuka kucheza na kitu kilichowekwa wakfu. Mungu hana mchezo na kitu kilichowekwa wakfu. Hasira ya Mungu huwa inawaka mara moja juu ya kitu kilichowekwa wakfu. Yaani kitu kilichowekwa wakfu ni umeme mara moja, usicheze nacho. Na uona huo umeme hapo, nenda ukaguse ule waya mwekundu uone. Nenda ukauguse uone. Wengine hawajui, wanadhani ule waya mwekundu ni urembo. Ule waya mwekundu sio nini? Nenda ukaguse uone. Kwa hiyo hasira ya Mungu inawaka mara moja juu ya kitu kilichowekwa wakfu. Na vipo vitu vingi ambavyo vimewekwa wakfu. Muda wetu hautoshi, lakini naweza kuzungumza tu vichache. Ndoa. Ndoa ni moja ya vitu vilivyowekwa wakfu. Nimesema kitu gani? Ndoa. Ndoa ni moja ya kitu kilichowekwa wakfu. Wapendwa, Biblia katika Waebrania sura ya 13 na fungu la 4, neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na nani? Na watu wote. Unaheshimu ndoa yako kiasi gani wewe mama ulioko hapa? Wewe baba ulioko hapa? Unaheshimu ndoa kiasi gani? Lazima ndoa iheshimiwe na watu wote. Na anaendelea mbele, anasema na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Na ndio maana Mungu ameweka namna ya kuingia katika ndoa, jinsi ya kuingia katika ndoa. Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 14, msifungiwe nira na wasioamini. Neno la Mungu tunaliona hapo kila siku. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya giza na uasi, kati ya haki na uasi? Hivi kuna urafiki kweli kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Jinsi ya kuingia, Mungu ametoa maelekezo. Ninyi vijana wetu ambao mko hapa hamjaolewa wala kuoa, wengine mkifikisha tu miaka 20 unadhania umekomaa, hata uangalii maonyo na mausia ya neno la Mungu. Ngoja tu nitamleta kwa Yesu. Nitamleta kwa nani? Kwa Yesu. Unashauriwa kwamba mtoto huko unakoenda siko binti. Oh, huyu tu sasa nimempenda sana. Nimempenda sana eh. Yaani unapewa mausia. Leo yawezekana sijui umeingiaje kwenye ndoa. Yawezekana naongea na mtu fulani. Uko hapa kanisani, mwenzako yuko kwenye pombe. Hujachelewa, unayo nafasi ya kutengeneza. Lakini sikiliza, Mungu ameagiza ya kwamba ndoa ifanye nini? Iheshimiwe. Jinsi ya kuingia lazima ifuate taratibu za Mungu. Jinsi ya kuwa ndani ya ndoa, maisha ya ndoa. Waefeso 5:22, enyi wake watini waume zenu. Hilo ni agizo la Mungu. Wanawake kuwatii waume zao ni agizo la nani? La Mungu. Wakati wanawake wanaagizwa kutii, fungu hilo hilo, sura hiyo hiyo, enyi waume wapendeni wake zenu. Wapendeni wake zenu. Katika waraka wa kwanza wa Petro 3 fungu la 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Jinsi ya kuishi katika ndoa. Tii mume wako, penda mke wako, kaeni kwa akili. Maana kwa kutii maagizo hayo Mungu ataleta mibaraka yake katika ndoa.
Amina.
Lakini onyo ni hili: usimtendee mwenzi wako vibaya.
Amina.
Usimtendee mwenzi wako vibaya. Inawezekana kuna wengine hapa mnafikiria kuachana. Hebu ambao wana mpango wa kuwapa wake zao talaka wainue mkono. Walio na mpango wa kuwapa waume zao talaka. Niliuliza hivi mahali fulani, yeye akainua mkono. Sawa, huyu alikuwa mkweli. Sikiza rafiki, nikwambie, hata umpe mke wako talaka au mume wako, unadhani utaoa malaika kutoka mbinguni? Unadhani utaoa malaika? Sikiliza, hutaoa malaika wala hutaolewa na malaika. Mwanamke huyo huyo, mume huyo huyo, mtengeneze afae ili ndoa yako iweze kuwa na furaha.
Amina.
Kwa hiyo ni agizo la Mungu kutii kwa maagizo ya Mungu, kitu kilichowekwa wakfu. Malaki 2:14 anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo ndoa ya wale ambao hamjaoa, narudia tena, epuka kuingia katika mambo ya ndoa kabla ya ndoa.
Amina.
Vijana mlioko hapa, wa kike na wa kiume, inueni mikono. Ya, kuna wengine mnaingia kwenye ndoa kabla ya ndoa. Mabinti, sikiliza, acha kuingia kwenye ndoa kabla ya ndoa. Acha kurukaruka njia, kaa utulie. Mungu atakupatia mke au mume wa heshima ikiwa utatulia. Lakini wengine mko mnarukaruka, unadhania ya kwamba ndio unatengeneza, kumbe unajiharibia. Kwani si ni kweli ya kwamba binti anayejiheshimu hawezi akakosa mume? Sikia nikwambie, binti anayejiheshimu hawezi akakosa mume. Maana huyo mume hata awe mvulana awe ovyo kiasi gani, saa yake ikifika kutaka kuoa, anaangalia binti safi aliyejitunza. Sasa uone ya kwamba ukijitunza una nafasi kubwa ya kuolewa. Wewe tu hujui. Sasa unadhania oh, ngoja tu Hamisi Juma na kisoda. Shauri yako. Kwa hiyo tulia kwa Yesu binti. Saa ikifika lete kanisani, kanisa liandae, tupige machi hapa, utaona mibaraka katika nyumba yako. Na nyewe vijana acheni kuharibu wasichana.
Amina.
Kwanza hata kazi huna. Wewe bado unaishi kwa mama yako. Mwenyewe unaamka saa 4. Ukiamka saa 4 ndio na mswaki wa mti na jagi kwenye na maji kwenye jagi la plastiki nyumbani kwa mama yako, wala hata sio kwenye chumba chako ulichojenga. Saa 4. Niliona mwingine wakati tunakuja saa 4, wakati saa ile Ndio ameshika mswaki wa mti na maji kwenye jagi la plastiki nyumbani kwa mama yake. Saa hiyo wenzako wote wameshaenda kutafuta maisha, saa 4 ndio unaamka. Alafu unamwambia yule dada, najua na wewe dada unakuwa, jamani huyu. Mwenyewe hata saa yake ya kutaka kufunga ndoa lazima apitishe kadi kanisani. Natangaza msitoe misaada kwa wanaotaka kuoa. Kama hujaweza ya vijana huwa wanakasirika sana nikizungumza. Lakini sikiliza, unapoanza kusambaza kadi ili uoe, utajaleta kadi ili kutunza mke wako. Alafu na wewe binti hujui ya kwamba huyo mvulana anasambaza kadi ili ya kuoa, ataweza kwenda kukutunza. Unapewa mashauri, tulia. Bwana asifiwe. Mbona mnaniangalia vibaya? Ya, kwa hiyo epuka kuingia katika. Usifanye mwili wako kuwa bidhaa inayoweza kununuliwa na yeyote. Wavulana, epuka kuwachezea watoto wa kike. Sidhani ya kwamba wewe ni dume la mbegu, kwamba kila jike ni la kwako. Unasikia ninyi wavulana? Wapendwa, ndoa ni takatifu, imewekwa wakfu. Lakini kitu kingine kilichowekwa wakfu, wapendwa, ni zaka. Zaka ni takatifu, imewekwa wakfu. Zaka ni mali ya Bwana, ni takatifu, usiichezee. Mambo ya Walawi sura 27 na fungu la 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi. Hivi karanga ambazo umezilima na umeshazivuna, umeshazitolea zaka? Sinakuuliza wewe. Wewe hapo. Na wewe. Wale kuku ulio nao umetoa zaka yake? Yale maziwa, wale ng'ombe, wale mbuzi, yale matunda. Jamani, zaka ni kitu kilichowekwa wakfu, usikichezee, ni mali ya Bwana. Walawi 27 fungu la 32. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa nani? Kwa Bwana. Hao ng'ombe wako. Wengine mko na ng'ombe hapa hamjarudishia zaka. Ndio maana ng'ombe wako hawastawi. Nadhani kisa kimeshakisikia cha yule Mmasai ambaye yeye alipofundishwa akaelewa ya kwamba hata ng'ombe wanarudishiwa zaka, alichofanya aliingia kwenye zizi lake. Nadhani mmekisikia. Yeye akatoa zaka ya ng'ombe wangapi? 100. Ng'ombe 100. Baada ya kuelewa ya kwamba kumbe zaka ni mali pia, amini zaka ni mali ya Mungu. Ng'ombe 100. Angalia kilichotokea. Baada ya pale, historia ya maisha yule Masai ilibadilika. Ng'ombe wake wakaanza kuzaa mapacha. Na umri wako umeshawahi kuona ng'ombe akizaa mapacha? Umeshawahi kuona ng'ombe akizaa mapacha? Ni mara chache mno, vimbuzi na vikondoo mpaka vitoto vitatu vinne. Lakini ng'ombe, yule Masai ng'ombe wake wakaanza kuzaa mapacha. Wamasai wenzake wakaanza kuja, ese ni nini? Si unajua Wamasai hawana zaidi. Yeye akija tu nini anasema saka. Saka. Mzee saka. Wapendwa, Mungu aliposema atabariki sio uongo. Tatizo ni kwa sababu tumetaka sisi wenyewe kuwa Mungu wa kula zaka mali ya Bwana. Kwani mshahara wako wa mwezi huu ulishotolea zaka? Si upo hapo? Haya, tangu ulipoizuia ulichofaidi ni nini? Si kero tu, hata amani moyoni huna. Si wewe hapo. Hata amani huna. Mbona umeniangalia? Naongea na wewe. Zaka. Sasa shida iko hivi. Wengi hudhani ya kwamba wanapotoa zaka wanampatia mchungaji.
Unajua kuna watu wengi wanadhani wanapotoa zaka wanampatia mchungaji. Wangapi wametoa zaka leo? Hebu nione mikono yako. Waliotoa zaka ukweli tutoa, inua. Haya, Mungu akubariki. Kwenye hiyo bahasha yako uliandika nani? Uliandika Chiragi? Kwa nini hujaandika Chiragi? Au kwa nini hujaandika mchungaji Kanigi hata iwe? Si ungeandika tu mwenyekiti wa CTF. Kwani unapotoa zaka unampatia mchungaji? Sasa wengi wamekuwa na mawazo hayo ya kwamba anapotoa anampatia mchungaji. Sikiliza, mchungaji Chiragi, mchungaji Kaniki na wachungaji wote walioko hapa, wote tunapaswa kurudisha zaka. Wazee wa kanisa, tena sikieni kama nikiwa mkali kabisa. Mzee wa kanisa na mchungaji wasiorudisha zaka hawapaswi kuendelea kuwa wazee wa nini? Wa kanisa. Period. Wahazini. Waziri mkoa, sitakuuliza uinue mkono. Unapohesabu za wengine na za kwako zimo. Bwana asifiwe. Nawaambia wahazini wangu. Je, hilo jicho la kanisa linakuona na wewe au macho ya kanisa yanaona tu watu wengine? Kwaya mko hapa sasa. Kama urudishi zako usiimbe. Bwana asifiwe. Ila kama huna kazi hata, alafu tutakuuliza kwa nini huna kazi? Kwani kazi lazima uajiriwe? Wapendwa, Mungu hadai kikubwa, anadai kulingana na jinsi alivyo. Kama amekupa shilingi 100, atadai kwenye 100. Kama amekupa 10, atadai hapo hapo. Hata kuambia utoe milioni 10 katika shilingi 100, utaitoa wapi? Kile alichokubariki ndicho anachokudai. Sasa wengine wanadhani wanapatia viongozi. Sikiliza kile ambacho baraka za kumtolea Mungu. Kuna baraka katika kumtolea Mungu. Mahali pengine nilisema hili, saa inapofika ya kumtolea Mungu usikunje mikono. Saa inapofika ya kumtolea Mungu usikunje mikono. Tena niwaambie wazee wa kanisa, jamani, wazee wa kanisa na wale wote tunaokuja hapa mbele ndio ambao wanapaswa kuwa wa kwanza kunyanyuka kwenda kutoa saa ya kutoa. Hivi mnanisikiza nyewe watu wa Mungu? Sasa ndio maana kila siku naonyesha mfano. Siwezi chombo cha sadaka eti mwenyekiti wa jimbo nimekaa, halafu washiriki wanafanya nini? Lazima niwe wa kwanza kabisa kwenda kutoa, ndipo wengine wafuate. Wale mnaokaa hapa mbele hapa sasa, hata kama huna, naomba hichi kitu, hata kama huna usibaki umekaa. Hata kama huna, shuka tu kuzunguke hilo sanduku la Bwana, rudi ukakae. Yaani hata kama huna, ili Mungu ajue kwamba kwani anayewapatia watu ni nani? Sasa kama hajakupatia juma hilo, unaogopa nini kwenda kuzunguka? Kwa sababu gani? Unapoenda kuzunguka unamwambia Mungu, unajua juma hili hujafanya nini? Hujanipatia. Lakini nikwambie, usije ukaenda kuzunguka wakati ziko hapo mfukoni. Usije ukafanya hivyo. Yaani unaenda kuzunguka hilo sanduku la Bwana halafu ziko hapo mfukoni, hata wewe hutazitumia. Utaenda kuzitumia kutibia magonjwa kwenye nyumba yako. Sasa jema ni lipi? Jema ni lipi? Sikiliza, inapofika wapendwa, kuna mbaraka wa kutoa. Katika Luka sura ya 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachofanya nini? Mtakachopimiwa. Hapa anaongea watu kwamba tukiwapa watu vitu, ukitaka ubarikiwe toa. Wengine hawajajifunza hivi. Jamani, kuna baraka kwenye kutoa. Kutoa ni kuweka. Wewe kuwa na mkono wa birika, maana hujui. Kutoa ni kufanya nini? Ni kuweka. Kama ikiwa tukiwapa wanadamu wenzetu vitu tunabarikiwa, habari gani sasa akipewa huyo mwenye vitu? Kwa hiyo saa ya kutoa inapofika na kushauri mtu wa Mungu, nenda. Kama huna we nenda tu.
Ukifika pale unapozunguka ni kana kwamba unamwambia Mungu, Mungu unajua hujanipatia, lakini kama huu moyo ungekuwa unafaa kuunyofoa na kuutia kwenye sanduku ningetoa. Malaki 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Sasa Torati 28 kuanzia fungu la kwanza mpaka 14, muda wetu hautoshi, utasoma kwa wakati wako. Mimi nimesoma tu machache. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kwa ajili leo, Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya nzuguni hii. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ukimheshimu Mungu, hata watoto wako wanabarikiwa. Sikia rafiki, ukimpatia Mungu heshima, hata watoto wako wanakuwa mbaraka. Hutasema ya kwamba oh, nimeondoa ugonjwa tumboni. Mheshimu Mungu. Soma hayo mafungu yote kwa wakati wako. Ndio. Lakini Malaki 3:10, amini Malaki 3 fungu la 11. Ukimheshimu Bwana anasema nami kwa ajili yenu. Huyu ni Bwana anayesema. Ndio. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao yako wala mzabibu wako. Hili nadhani limekuja vizuri hapa Dodoma. Ukiongea mgomba Dodoma hawezi kuelewa, kwani Dodoma wanalima mgomba, lakini mzabibu. Nadhani hili liliandikwa kwa ajili ya Dodoma hili. Bwana asifiwe. Hili ukiongea mzabibu Dodoma, unajua kuna vitu lazima viende na mahali. Ni kama vile huko Mbeya. Mbeya eti unahubiri habari ya njaa, watu wanakushangaa. Mbeya ukihubiri habari ya njaa, nimekaa miaka 9 pale. Mbeya ukileta hubiri la njaa, watu wanasema huyu mchungaji hana mahubiri. Yaani amekosa unahubiri habari ya njaa Mbeya. Mbeya uhubiri habari za kuvimbiwa. Kwa maana ya kwamba chakula kipo tele. Yaani watakusikia kwamba jamani, siku ya mwisho neno la Mungu linasema ukila na kupitiliza kiasi ni dhambi. Ah, hivi kumbe, lakini eti njaa. Njaa hubiri Dodoma. Lakini hata sisi Dodoma hatuna njaa pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani hili la mzabibu, ngoja nirudie tena. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao yako, wala mzabibu wako hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba. Anayesema sio Pastor Khaniki, anayesema ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Ya, Bwana atalinda. Bwana atakupatanisha na adui zako ukiwa mwaminifu kwa Mungu. Mithali 16 fungu la 7. Bwana atakupatanisha na adui zako. Nasoma Mithali 16:7. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Bwana asifiwe. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hiyo ni Mithali 16 fungu la 7. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake hupatanisha naye. Lakini kitu kingine kilichowekwa wakfu, wapendwa, ni sadaka. Tumesema cha kwanza ndoa, cha pili zaka, cha tatu ambacho kimewekwa wakfu ambacho hupaswi kucheza nacho ni Sabato. Jamani, Sabato. Na Waadventista wa Sabato wengi wanavunja Sabato. Jamani, naliongea kwa uchungu. Japo tunaitwa Waadventista wa Sabato, lakini Waadventista wa Sabato wengi wanavunja Sabato. Sikia, ni lazima ufanye kazi siku sita. Na asiyefanya kazi asifanye nini? Kufanya kazi siku sita ni agizo la nani? La Mungu. Natamani ningeruhusiwa nipewe viboko. Siku ya katikati ya juma unakuta vijana wanacheza bao, hawafanyi kazi. Halafu eti mtu hafanyi kazi siku sita, pastor. Na mchana kijana kabisa mwenye nguvu anaenda kwa mama yake kuomba chakula, na mama yake naye anamchotea huko. Chakula kikuu ni nini? Ni wali huo. Wali ndio pendwa. Nilipokuwa nikifundisha kule Mbeya, eti kijana hafanyi kazi. Kijana kabisa ana nguvu, lakini yuko kwenye karata. Yeye ameramba dume. Unaramba dume? Unaramba dume wewe? Oh, nimekuoa.
Kwenye hiyo mipira juu ya meza inaitwaje hiyo? Ni puli pool table. Hata hilo jina tu yenyewe puli. Yaani mchana kutwa kwenye hiyo pool table. Halafu saa 6 unaenda kwa mama yako na mlegeza, hey, mama sasa, na mama yako naye asiyejua anakuchotea sahani iliyojaa chakula. Thubutu.
Inaongezeka nyingine inaitwa nini? Gurudumu
Inaitwa
gurudumu la China hiyo.
haya. Asiyefanya kazi asile. Mnasikia watoto? Lazima tufanye kazi. Tena siku 6. Ukifanya kazi nenda ukadae msosi, mama akupe wali. Si mnapenda wali? Mnapenda wali na nini? Na kuku. Na nyama. Wow. Lakini lazima ufanye kazi. Ukishafanya kazi lazima uende sasa, mama unaniachaje? Sio ufanye kazi halafu kufanya kazi, wapendwa, siku 6 ni agizo la Mungu. Unajua nimesema Waadventista wa Sabato wengi wanakuja Sabato kwa nini? Usipofanya kazi siku 6 ila ukapumzika siku ya Sabato, huna tofauti na aliyevunja Sabato. Unasomaje sheria ya Mungu? Kwani agizo linasemaje? Siku 6. Sasa wengine ni mabingwa wa kupumzika siku 7. I mean, mabingwa wa kupumzika siku 6. Na siku ya 7 ndio anaenda kanisani, hajui ya kwamba anakuja Sabato. Siku 6 umekaa umelala hivi. Alafu Sabato unawahi, Yesu nakupenda, umali yangu, anasa za dhambi. Hujui kwamba unavunja Sabato. Kwa hiyo ni agizo, siku 6 fanya kazi. Vijana, vijana, wazee wa kanisa, kweli wakali, vijana wetu wasipofanya kazi mwatembelee kabisa. Kama hana kazi apewe. Si mzee wa kanisa wewe? Aje afyeke hapa kwenye kiwanja. Kwa nini majani yamejaa hapa? Aje afyeke. Kataa kwa hiari, wekeni viboko. Ila siku ya Sabato, jamani, Sabato, niwaambie watu wa Mungu, kwa nini sisi kama kanisa ni tofauti na wengine? Tofauti yetu na wengine ni nini? Kama ni amri za Mungu, si ajabu wanazitunza hizo zingine zote. Inawezekana wanazitunza kuliko hata wanavyozitunza. Tofauti ya sisi nao ni kwa sababu tunaheshimu Sabato. Lakini mko hapa siku ya Sabato ndio unaenda kununua mkate wa kunywa chai. Siku ya Sabato ndio unanyosha shati. Siku ya Sabato ndio unapiga viatu kiwi. Siku ya Sabato. Na Ijumaa yote ulikuwa tu unakula raha hapo. Lakini siku ya Sabato asubuhi. Kama kuna jambo linaloniuma ni wakati mikutano imewekwa ya hadhara au ya dini mahali fulani, watu wa dunia ndio wanakuja na biashara zao siku ya Sabato, na wa Sabato tu. Kama mngeacha kuwanunuza, unadhania wangekuja? Hivi hilo ninaloliongea mnaliona? Wapendwa, kama kuna mtihani mkubwa ulioko mbele yetu, sio katika amri zingine. Sasa ikiwa siku ya amani, wakati huu wa amani, unashindwa kuitunza Sabato, habari gani kesho kutwa sheria ya Jumapili itakapotangazwa? Si mnajua yanayokuja mbele yetu? Siko hapa kuwaogopesha, niko hapa kuwatia moyo ya kwamba ikiwa wakati huu wa amani huwezi ukaitunza sheria ya Mungu, huna maombi kwenye nyumba yako, watoto asubuhi wanaenda shule, mama uko tu, baba upo tu, jioni watu wanaenda kulala kama ng'ombe, hata ng'ombe wana maombi. Upo tu. Wakati huu wa amani, Tanzania yetu hii ya habari gani kesho kutwa utakapowekewa msumari wa moto kwenye jicho? Hivi mnanielewa nyinyi watu? Habari gani kesho kutwa utakapowekewa upanga kuchagua? Kama wakati huu wa amani huwezi, itakuwaje kesho kutwa? Ninakutia moyo mtu wa Mungu, Sabato usicheze nayo. Siku sitafanya kazi. Kutoka 35:2 anasema fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu. Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Siku 6 fanya kazi, lakini siku ya Sabato ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Walawi 23:3 mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Labda nimalizie na hiki.
Nimesema kitu kilichowekwa wakfu, ndoa, zaka, sadaka. Nimalizie na hiki, viko vingi sitavimaliza. Viongozi wa kanisa. Jamani, viongozi wa kanisa nao wanapaswa kuheshimiwa. Viongozi wa kanisa wanapaswa kuheshimiwa. Ndio maana wanapochaguliwa wanawekwa wakfu kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Japo ni wanadamu sawa, japo ni wadhaifu sawa, lakini lazima wapewe heshima. Maana hilo ni agizo la nani? La Mungu. Katika Waebrania sura ya 13 fungu la 17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana lisingewafaa ninyi. Kuwaheshimu viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa na wale wote wanaotuongoza ndani ya kanisa. Kuna wengine ni wabishi kwa viongozi. Ah, mzee wa kanisa wewe. Usimnyoshee mzee wa kanisa kidole. Alipochaguliwa tu na kanisa na akawekwa wakfu, huyo ni mtumishi wa nani? Usimnyoshe mkuu wa shule ya Sabato kidole. Viongozi wa kanisa kwa ujumla wake wanapaswa kuheshimiwa. Ni kweli ni wanadamu, hatusemi nini, ni wanadamu. Hata wachungaji ni wanadamu, lakini wanapaswa kuheshimiwa sawasawa na neno la Mungu. Kiongozi akikosa, nenda ukamuone, badala ya kumkemea na kumng'ata. Ni kiongozi, nenda ukamuone anapokosea. Jamani, tuko pamoja? Maana Biblia ndivyo inavyosema katika Mathayo 18. Na ndugu yako akikukosa, nenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, Biblia inasemaje? Umempata ndugu yako. Hili fungu lina apply kwa wote. Kiongozi anaweza akakosea, ni sawa, lakini badala ya kumsengenya, nenda ukaombe naye kwamba samahani mzee wa kanisa, kuna jambo hili, samahani mchungaji. Naye kwa sababu anaongozwa na Roho wa Mungu atakubali na kuomba msamaha. Luka 17:3, jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu fanya nini? Msamehe. Ndugu yako akikosa muonye. Viongozi nao, sikiliza, viongozi nao mlioko hapa, viongozi nao wanapaswa kujiheshimu. Kisha kuwa kiongozi lazima ujiheshimu. Kisha kuwa kiongozi lazima uwe na hekima. Kama huna hekima, omba kwa Mungu anayegawa hekima, Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Viongozi jiwatie moyo. Unapokuwa kiongozi unapaswa kujiheshimu. Mchungaji jiheshimu, mzee wa kanisa jiheshimu, mkuu wa shule ya Sabato jiheshimu. Kisha kuwa kiongozi jiheshimu. Sasa sikiliza, ninapomaliza somo hili, kwa sababu ya kupuuzia maagizo katika sura hii ya 7, askari 36 wa Israeli wakapigwa. Kwa nini? Kwa sababu Akani mwana wa Karmi alichukua kitu kitakatifu. Agizo la Bwana lilikuwa ni hili, ya kwamba wanapoenda kuupiga Ai wasichukue chochote. Agizo lilikuwa ni kuteketeza kila kitu, wasichukue nyara zozote. Lakini ukisoma utagundua ya kwamba huyu Akani akaona joho zuri na kabari nzuri, akachukua akaenda kuficha. Hasira ya Bwana ikawaka, wakapigwa. Yoshua akalia sana, akararua mavazi yake, Mungu, kwa nini umetutenda hivi? Ndipo Mungu akamwambia, sikiliza Joshua, pamoja na kulia kwako, dhambi imeingia katikati yenu. Wapendwa, dhambi inapoingia inachafua, hadi dhambi itakapoondolewa ndipo mbaraka utakapokuja. Yoshua akaambiwa na Mungu, sasa sikiliza, umelia sana vya kutosha, nakwambia cha kufanya. Itisha kabila kwa kabila, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Itakapogundulika dhambi, huyo mtu huyo lazima dhambi iondolewe. Alipofanya hivyo, nyumba kwa nyumba, kabila kwa kabila, mtu kwa mtu, baadaye Akani anagundulika. Nini kilitokea? Alipigwa kwa mawe, yeye, mke wake na nini na watoto. Dhambi rafiki yangu ya kwako tu. Uzinzi unaotenda waweza ukaangamiza familia yako. Uongo unaofanya useme kwamba utakuangamiza wewe peke yako, utaangamiza na familia yako. Angalia habari za Danieli, mnafahamu jambo hili. Waliomfanyia fitina, utasoma Danieli 6 kwa wakati wako. Ngoja nifunge kabisa hapo, maana kuna wengine imeshaanza kuniombea. Sikiliza.
Wale waliomfanyia Daniel fitina. Usiunge mkono dhambi ya mtu. Sikia rafiki mpendwa, acha anayeangamia angamie na dhambi yake. Acha kuunga mkono dhambi. Wakaangamia kwa sababu ya kuunga mkono dhambi. Daniel katika sura ya 6 utasoma kwa wakati wako. Amewekwa na mfalme ili awe mkuu katika kupokea taarifa za majimbo. Wenzake wakaanza kumwonea wivu, wakaanza kutunga sheria. Sasa sikiliza jamani, kuna watu wana wivu. Usidhanie ya kwamba unapofanikiwa kila mmoja anafanikiwa. Amini, anafurahia. Hata unavyoishi vizuri na mke wako, kuna wengine hawafurahii. Wakaenda, bwana sasa mfalme piga marufuku ya kwamba kwa muda wa siku 30 asiabudiwe yeyote isipokuwa nani? Mfalme. Namuona huyu baba kwa imani aliyetengeneza mtego huu, akaenda kwa wenzake. Akasema sasa huyu Danieli huyu tumwangamize. Na akapeleka habari shemasi, akapeleka habari yule mzee kwa mke wake kwamba tumeweka mpango kule, huyu Danieli hutamuona tena. Yule mama wa yule mzee naye, yule mzee yule akanyanyuka kwenda kwa rafiki zake. Najua hakuna mchawi asiye na marafiki. Akanyanyuka, na watu waongo wanadamka asubuhi kweli kuendea nyumba za watu. Huyu mama asubuhi, nimeambiwa na baba fulani ameniambia kwamba huyo Daniel hutamuona tena. Na akiondoka kama sio mume wako, mume wangu tupewe nini? Yule naye, nimeambiwa na shoga kwamba yule Daniel yule hutamuona tena, na mwenzangu acha kama sio mume wako. Saa ilipofika ilikuwaje? Daniel ni kweli ametupwa katika tundu la simba. Sikiliza, ukiwa mwaminifu kwa Mungu hata wakikutengenezea mbinu Mungu hata kuangusha. Jamani, narudia tena, ni kweli, sio kwamba ukiwa mwaminifu hutatengenezewa mabaya, lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu hata wakutengenezee mabaya, Mungu atakupigania. Daniel ametupwa katika tundu la simba, mfalme usiku kucha. Unajua kwa mfalme sisi tunakula sherehe wakati wa makambi, kwa mfalme kila siku ni sherehe. Sherehe ni kwa, yani kwa mfalme kila siku ni sherehe bwana. Wewe ukingojea makambi hadi makambi, kwa mwenzako kila siku ni sherehe. Usiku ule mfalme akafanya sherehe, akaacha starehe zote, akamwombea Daniel. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu hata wapagani watakuombea. Asubuhi ndio wa kwanza anakimbia kwenye shimo. Daniel, mtumishi wa Mungu, huyu Mungu kweli amekuokoa na makano ya simba. Daniel anacheka, anasema sikiliza wewe mfalme, mbele zako na mbele za Mungu sikuwa na hatia. Ndio maana Mungu ametuma malaika zake wamewashika simba makano yao. Na wasikiliza, wakati ile fitina inatengenezwa ya Daniel, Mungu alishatuma taarifa kule kwenye shimo. Akaenda akaongea na simba, simba sikilizeni, kuna kitu kinakuja. Ni kitakatifu, kitakatifu hakiliwi. Simba mnasikia? Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Najaribu kuona simba hata anatingisha mkia, anasema ndio mzee. Mwambie sikilizeni, kinachokuja ni kitakatifu, hakifanyi nini? Hakiliwi, maana kitakatifu simba wako pale. Lakini kama mtatii, naongea kwa jinsi ya Mungu akiongea na simba kupitia malaika. Kama mtatii, msipokula hicho kitakatifu, baada ya hapo kila mtu atakula mtu wake. Yaani Mungu anazungumza na nini? Na simba. Mkitii, baada ya hapo kila mtu atakula mtu wake. Simba naye naambia sikilizeni, huyu Daniel anayekuja huyu, mpeni tu orientation kwamba nyie mnaishi huku hamna uchambuzi popote, ni kujisaidia na kukojoa. Daniel anakuja, simba wanacheka, sasa mzee, tushaambiwa habari zako kwamba unakuja karibu. Usiku huu hutalalia godoro lako la 6 kwa 6, maana huko hayapo. Kweli asubuhi mfalme anakuja, Daniel anasema ndio mzee, Mungu ameniokoa. Kweli umepona na hawa simba? Sema ndio. Kwa nini? Kwa sababu mbele zako mfalme sikuwa na nini na hatia wala mbele za Mungu. Naona huyu kijana aliyekuwa akitunza shimo, wale wazee waliofanya heshima, amini waliofanya unafiki, wakaanza kumvamia huyu. Kwa nini tumekuambia usiwape simba chakula? Wewe jamani, mimi sijawapa simba. Sikiliza, nyamaza. Mfalme akasikia akasema, mnadhani ni kwa sababu aliwapa simba chakula? Ngoja tuone kwamba simba walivimbiwa. Waleteni wao na wake zao. Hivi simba walikuwa wamevimbiwa? Biblia inasemaje? Kabla hawajafika chini wamevunjwa vipande vipande. Sikia rafiki mpendwa, ukiwa mwaminifu kwa Mungu Hata maadui zako watakuwa na hofu na wewe. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Shida tunatafuta kwamba wanadamu wenzangu watanionaje, hatuulizi ya kwamba Mungu atafanya nini, atanionaje. Mchana wa leo, sikia somo hili, makusudi yake ni kutufundisha uaminifu. Rafiki mpendwa, muda sio mbali, waaminifu watakuwa pamoja na Yesu. Narudia tena, haya ya dunia yanapita, wakati mwingine yanakufanya unachanganyikiwa, yanapita tu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu utakuwa mbele. Kuwa mwaminifu katika ndoa yako, kuwa mwaminifu kuitunza Sabato, kuwa mwaminifu kwa zaka, kuwa mwaminifu kwa viongozi, kuwa mwaminifu katika kila nyanja, utaipokea mibaraka ya Mungu. Wangapi wanasema Mungu nisaidie, maisha yangu yaliyobaki yawe marefu au mafupi, niwe mwaminifu kwako. Je, unaweza ukasimama ukasema maisha yangu yaliyobaki yawe marefu au mafupi, niwe mwaminifu kwako? Katika miito ya jumla kama hii huwa tunasimama kwa sababu wengine wamesimama. Sikiliza, kila sicho unachokisema usisimame kwa sababu wengine wamesimama. Simama ikiwa ndilo unalolisema, ikiwa ndilo unalolisema kwamba maisha yako yaliyosalia uwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu na akupe mibaraka yake ya maisha yako yaliyosalia. Sasa tuombe. Baba yetu na Mungu.